Ninakushukuru Mungu sababu ya mengi, hata uhai huu sikustahili. Ninakushukuru Mungu tena sababu ya vingi, hata nikiwa nasali najua namaanisha, sio kama eti nilitenda wema kwa kujalinganisha na matendo yako makuu. Mimi Mungu ningekulipa nini ulikonitoa? Ni siri ya moyo wangu, matopeni topeni, kaniketisha na wakuu juu, umenipa heshima
Ujambo msikilizaji, na karibu katika kipindi chetu kila siku ya wiki, kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 12 hadi saa 3 asubuhi. Ungana nami Papa Lewi katika kipindi State of Nation, ambapo tunachambua siasa, tunachambua mambo ipuka katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo msikilizaji, pia unaweza ukatupata katika mitandao kama social media, Facebook, Instagram na YouTube, ama Silvertone Radio ama Silvertone TV. Pia unaweza kutufikia kwa arafa ama unaweza ukatupigia simu. Namba yetu ya simu ni 0741 280262.
zangu, hey, shukurani zangu na shukurani zangu, hey, shukurani zangu, asante Baba. Hey, ay, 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 aibu umefuta
Pia leo katika studio zetu tumetembelewa na wageni ambao watajitambulisha baadaye, lakini kwa sasa pia tuna mjadala ambao tunataka kusemesana kuhusu usalama, na ningependa kuuliza swali msikilizaji wangu, sijui kwenu kulikuwa vipi mambo ya kusherekea Krismasi, sijui kwenu kumekuwa na usalama ama kama kumekuwa na ukosefu wa usalama. Kwingine nasikia watu wanateta. Kwa hivyo unaweza ukanipigia simu ukanieleza vile kwenu kumekuwa. Namba yetu ya studio ni 0741 28 0262.
tunazika kesho, ila huruma uliniponya na kaburi. Kwa huruma asitosahau wema wako we Baba. Hey, shukurani zangu na shukurani zangu, hey, shukurani zangu, asante Baba, asante.
Nikiangalia upande mwingine wa studio naona wageni wangu wameshaingia. Karibuni sana wageni.
Kwa majina yangu naitwa Karo Muthoni, niko mahali hapa ndani ya Silvertone Radio kwa siku ya leo. Tumealikwa mahali hapa ili tuweze kujadiliana mambo na usalama siku ya jana wakati wa Christmas.
Kwa majina yangu naitwa Juliet Njeri. Niko hapa leo siku ya leo katika Silverstone TV Radio. Nimekuja hapa ili kujibu maswali kadhaa ambayo tutaulizwa kuhusu msimu wa Christmas vile ilikuwa jana.
Pia nawe msikilizaji ukiwa mahali pale unaweza ukachangia. Namba zetu za simu ziko wazi, ama namba zetu za rafa pia ziko wazi. Baada ya mziki ambao unakuja, taingia katika mjadala. Kaa hapo hapo Silvertone Radio, jiunge pamoja nasi ili uweze kupata kinachoibuka.
Nitayainua
Nyimbo tu kama hizo tamu tamu, msikilizaji, ni hapa hapa tu ndani ya Silvertone Radio, sauti ya mtaa, ndipo unaweza ukazipata. Kwa hivyo ninataka masaa haya tuweze kuongea na wageni wetu waweze kutueleza mawili matatu. Karibuni katika studio zetu.
Asante sana kwa kualikwa mahali hapa kwa Silvertone Radio kwa siku ya leo. Siku ya leo tunaongelea kuhusu usalama wa jana, ndio maana tuko mahali hapa kwa siku ya leo.
Na vipi kwenu Karo, manake nasikia kuna mali usalama kuna kaa ni kama kulikosekana usalama pande zingine za nchi.
Okay, mi sina hiyo habari ya kuwa kulikuwa kumekosekana usalama siku ya jana, lakini mahali mimi ninapoishi hapo kulikuwa na usalama kabisa.
Okay, na ninasikia pia unasema umetoka Umoja. Nasikia katika hiyo area ya Umoja tu pana vijana pale. Nilipokuwa nikipita pale nikielekea kwangu nyumbani, nasikia wakiwa wanateta sana, wanasema oh, sijui serikali wanawanyanyasa, wanawaitisha hongo, sijui namna gani. Labda wewe kama unaweza kunifafanulia ili zaidi, manake siku ya Krismasi tulikuwa mahali pale, ni siku ya kusherekea. Wengine wanasema kana kwamba wameshikwa bila hatia, wengine najua ni shamra shamra, so unaelewa mambo ya kunywa pombe nini nini. So labda uweze kuniambia kinachoubaga kule ndani kabisa chini mtaani kulikuwa kuko namna gani?
Okay, kule kwetu mtaani Umoja, mi nadhani kulikuwa sawa, manake sikusikia kulikuwa na ubaya yoyote mahali pale, lakini Umoja ni kubwa, kuko na Umoja 3, kuko na Umoja 1, kuko na Umoja 2, lakini mi mahali pale ninaishi pale Umoja ya Tena Estate.
Yeah.
Mahali pale kulikuwa na usalama kabisa, sikusikia kukiwa na ubaya yoyote, watu walisherehekea vizuri mahali pale, walikuwa na furaha. Kwa hivyo kwetu kulikuwa tu salama kabisa kabisa kabisa.
Kwenu kulikuwa salama. Oh, unasema unakaa Tena Estate.
Yeah,
Oh, Tena Estate. Sijui kama ni siku moja nishatembea pale nikapata hiyo hoteli moja inaitwa sijui Olaibon sijui namna gani.
iko
Ah, nishakuwa mahali pale. Kama kwenu kulikuwa salama basi naona kwenu kulikuwa vizuri.
kabisa kabisa. Hakukuwa na shida yoyote.
Basi nyinyi mlisherehekea vizuri.
Sikukuu yetu ilikuwa salama kabisa.
Okay, asante sana.
Kwako Bwana, msaada wangu kwako Bwana, nitayainua macho yangu milimani, msaada wangu watoka wapi?
Jipambe
Baba yangu
Msaada wangu kwako Bwana.
nakuinulia macho yangu wewe Bwana, wewe ndiwe Mungu wa miungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ninasema kama Daudi leo ya kwamba wewe ndiwe msaada wangu, kwa hivyo macho yangu nakuinulia Jehova. Haleluya. Sheria yako ni kamilifu, huiburudisha nafsi yangu. Shuhuda wako ni amini, hunitia hekima. Maagizo yako ni adili, hufurahisha nafsi yangu. Amri yako ni safi sana, huyatia macho nuru.
Kichwa chako ni kitakatifu, kinadumu milele. Hukumu zako ni za kweli, zina haki kabisa, kuliko wingi wa dhahabu. Hukumu zako zatamanika, kuliko sega na asali. Hukumu zako tamu kweli.
Kabla tuende kwa mgeni wetu wa pili, naona kuna ujumbe zinazidi kuingia. Msikilizaji, tuma tu ujumbe wako hapa, watajibu maswali. Kwa hivyo wewe endelea kutuma tu, namba yetu ni ile ile tu, hatujabadilisha, ni 0741280262. Kwa hivyo nasikia hapa pana swali inaulizwa dada Karo, kuna mama fulani, mama mboga katika area mahali pale Umoja 3. Anasema kana kwamba jana usalama imekuwa vyema, lakini kulikuwa na tatizo fulani. Sijui kama wewe uliona hilo tatizo.
Mi sikuona hilo tatizo, manake tunakaa mahali tofauti tofauti. Umoja nimesema ni kubwa. Kwa hivyo sikuona tatizo lolote, maybe ile umoja anakaa mahali pale, sio ile umoja niko, juu nimesema umoja ni kubwa.
Aha. Okay. Okay. Okay, nafikiri mama mboga pale ukiwa pale umepata jibu lako, kwa sababu anasema pale alikuwa kulikuwa salama. Basi navuka kwa mgeni wangu wa pili aweze kutuambia kule anakaa kuko namna gani, palikuwa na usalama ama pia mahali pale kulikuwa na ukosefu wa usalama. Mgeni wangu wa pili.
Hala, petu pale ambapo tunapoishi hakukuwa na usalama hata kidogo.
Hakukuwa na usalama vipi na tuna askari wetu wa kawaida ambao wanalinda usalama?
Kuna askari wako ndio na ni wengi, lakini hakukuwa na usalama hata kidogo.
Kwa hivyo unataka kuniambia kwenu usalama ulikosekana kabisa?
Kabisa, hata watu wengine hawakuweza kutoka kusherehekea vizuri kwa sababu pale hakukuwa na usalama, kwa sababu ilianza asubuhi furugu, kwa sababu wakati nilikuwa natoka nikienda kwa duka, kuna mama mmoja aliibiwa pale, nikienda kwa duka, so usalama hakukuwa na.
Na sijui msikilizaji wangu, ukiwa umesema unatoka maeneo gani?
Natoka Kayole.
Unatoka Kayole. Sijui msikilizaji wangu wa eneo la Kayole, unaweza ukanipatia ujumbe au unaweza ukanipigia pia nipate wazo lako kama pia kulikuwa kwenu kulikuwa hivyo. Kwa hivyo unasema Juliet kwenu kuliharibika kabisa.
Kwetu kulikuwa kubaya kabisa.
Inamaanisha mlisherekea mkiwa na hofu.
Yeah, hatukuwa na furaha hata kidogo.
Hamkuwa na furaha. Samahani. Basi hapa napata ujumbe kutoka kwa ndugu fulani, anasema anaitwa Kevin Onyango. Anasema ako ndani ya Silvertone Radio. Anasema the best online radio, ako ndani kabisa. Anasema kwao, anakaa hapa kona Kayole. Anasema kwao kulikuwa na usalama tosha, amana kulikuwa na askari ambao walikuwa wanazunguka mahali pale. Pia bila kusahau naona mwingine anaitwa Juliet akiwa Kiambu, anasema kana kwamba ako ndani ya Silvertone Radio. Anasema kana kwamba kwao kulikuwa na usalama. Ana pia bila kusahau naona dada Lydia pia ametuma ujumbe wake, anasema akiwa mahali pale Kisumu, kwao kulikuwa na amani, kulikuwa salama, walisherekea wakiwa vyema, isipokuwa tu vile mambo iliharibika.
Washukuru Mungu sana kwa sababu kama kwao kulikuwa na usalama. Kwetu hakukuwa na usalama kidogo. Lakini ukizingatia pia unaona pale pale naishi kuna maaskari wako karibu hapo, lakini hakuna kitu wanafanya.
Na
Wanaangalia tu vijana wakiumizwa na wakiumizana.
ningependa kukuuliza swali moja tu. Je, una hakikisho gani la kusema kuwa mahali pale hapana usalama? Manake uko katika mtandao saizi, maana inaweza ikaleta tatizo, kwa sababu ukisema hakuna usalama inamaanisha kana kwamba unasema serikali imeshindwa na kazi. So una hakikisho gani unaweza kuhakikishia hata mambo ikibadilika unaweza ukasema simama na msimamo wako bila kugeuka?
Kabisa, mi nitasimama na msimamo yangu kabisa, hata ikue nini ama itokee nini, siwezi nikabadilisha, kwa sababu hiyo ndio ukweli, ukweli yenye iko na hiyo ndio ilikuwa.
Basi msikilizaji, hivyo tu unasikia tuko ndani ya Silvertone Radio. Baada ya ujumbe mfupi tunarejea na maswali ibuka.
Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Jabez waciarirwo aciari makĩmũtua ruo. Jabez wakĩrĩra njenjeria rĩtwa na ũnjeherie.
Bado tu msikilizaji wetu, tuko tu katika masuala ibuka ya usalama msimu huu wa Christmas. Na nimepata ujumbe kadhaa kutoka watu wengi. Kuna mwingine anasema akiwa Nyeri, anasema kule Nyeri mambo ilikuwa tu sambamba kabisa, hakukuwa na shida lolote. Anasema walisherekea vizuri, wakakula vizuri, kwao kulikuwa salama. Ila wasikilizaji pia unaweza ukachangia mjadala huu, maana sio sisi peke yetu, pia tunahitaji wazo kutoka kwako. Kwa hivyo dada Karo, narejea kwako tu bado nikuulize, we unaweza kusema vipi katika zile pande zilikosa usalama, ama unaweza kuchangia, unaweza kutoa maoni gani katika maeneo yale?
Yale naweza kusema ni kwamba serikali ilishindwa na kazi yake, na hiyo ni kazi ya serikali kuhakikisha ya kwamba kila mahali kuko na usalama, wananchi wa Kenya wako salama wote, washerehekee sikukuu wakiwa na usalama. Kwa hivyo ninaweza kutoa serikali makosa kwa sababu hawakufanya kazi yao vile inastahili.
Okay, bila kusahau pia napata ndugu yangu anasema anaitwa Hassan akiwa Garissa. Anasema kwao walikula tu akiwa na hofu kwa sababu mahali pale hawajui chochote chaweza tokezea. Na pia msikilizaji, nimekwambia ni Silvertone Radio, sauti ya mtaa, the best online radio. Hapa ndipo unapata masuala ibuka katika mtandao. Kwa hivyo we dada Karo unasema una hakikisho gani ambao unataka kukosoa serikali? Maana serikali inasema kana kwamba wao ni utumishi kwa wote.
Ni kweli ni watumishi kwa wote, lakini hivyo inasemekanaga ni watumishi kwa wote, si hivyo wanafanya, si watumishi kwa wote.
Yeah.
Kuna maeneo huwanga hawafiki na wanasema bado wako kazini.
Maeneo kama gani basi wafiki hayo? Unaweza kutuambia ili tu, maana kuna wengi wanatusikiza saizi, maana tuko hewani.
Kama hivyo dada Juliet amesema mahali hapa ya kwamba kule kwao hawakufanya kazi vizuri mahali pale Kayole. Inaonekana hawakuenda mahali pale na hakukuwa na usalama. Serikali au mapolisi wetu ile imewakosea sana, ni kana kwamba wanapenda hongo sana. Hongo nayo wanaipenda sana. Ukienda uwahonge na kakitu kadogo hata 50, wanachukua na wanatupilia hiyo jambo mbali. We unaumia tu mahali pale na maybe wamepetua hiyo kahongo ka 50.
Kwa hivyo unataka kuniambia kana kwamba mnyonge atazidi kuwa mnyonge.
Mnyonge atazidi kuwa mnyonge kabisa.
Msikilizaji, naona pia mwingine dada Mwende anasema akiwa kule Kitui, anasema ako ndani ya Silvertone Radio. Pia nikiangalia naona mwingine anasema ako ndani ya Silvertone Radio akiwa Machakos, bali si mwingine anajiita kama Mtua, ako ndani ya Silvertone Radio. Kwa hivyo dada Juliet, bado narudi kwako pia wewe. Sijui utasema vipi kuhusu ama utatoa maoni gani kuhusu serikali?
Mi maoni yenye ningependa kutoa ni kwamba serikali kuwe uangalie sana kama ile place yetu yenye kuwa na usalama hata kidogo. Ningeweza kuomba serikali wengine waweze kufika mahali pale ndio waweze kuangalia usalama wetu, wahakikishe iko salama, na wenye wako kwa sababu wanakula hongo sana waweze kutolewa na wengine waletwe, kwa sababu hata sio jana peke yake. Kuna siku ingine pia tulienda, mimi nikiwa mmoja wao, kijana mwingine akadungwa na kisu, tukaenda pale kuripoti na hakuna kitu ilifanyika.
Kwa hivyo ni kumaanisha usalama hakuna Kayole kabisa.
Wamezoea. Hakuna.
Kwa hivyo ombi lako kwa serikali, sijui sasa wewe ndio utatoa ombi kwa serikali. Unaweza taka serikali ifanye nini katika mtaa wenu?
Mi ombi yangu ni kwamba wale watu ambao wako pale ni serikali ingine iweze kukuja pale, au watu wenye wako hapo waweze kutolewa hapo, ama wapigwe tu transfer.
Serikali ipi? Na serikali ni ile ile tu moja.
Serikali ni ile ile moja, lakini sio wote. Kuna wengine katika ile serikali ni waaminifu na wamejitolea kusaidia raia, lakini wengine wao wanakula tu hongo.
So maswali yako ungeyaelekeza kwa waziri wa usalama, mkuu wa polisi, ama DO, ama unauelekeza kwa OCS?
Mi ningependa kuelekeza kwa mkuu wa usalama kwa sababu pale hatuna usalama hata kidogo, watu hawalali, tunakaa tu na hofu.
Okay. Msikilizaji, unasikia vile mambo yanakwenda maeneo fulani ama maeneo zingine. Bila nikiangalia naona Kisii pia kuna jamaa anasema ako locked tu ndani ya Silvertone Radio. Anasema kana kwamba anaitwa Erikson Nyakundi, anasema ako ndani ya Silvertone Radio, sauti ya mtaa. Usibanduke, keti hapo hapo, tunarejea baada ya ujumbe.
Baba, natamani uwe wangu nami niwe wako, chote kilicho changu kiwe ni chako pia. Upendo wako kwangu Yesu ni kama moto, nimekukimbilia nisiaibike milele. Baba, natamani kuwa na wewe, kukaa na wewe kila siku Baba. Yesu, Yesu wewe wanitosha, Bwana wangu nakutamani Baba.
Bwana, nimeona upendo wako usiokoma, moyo wangu wafurahi ndani ya wokovu wako. Nitakuinua, umekuwa mwema kwangu. Pokea sifa wewe, umekuwa mwema kwangu. Wewe mwema. Oh Baba,
Natamani kuwa nawe, kuishi nawe, kukaa na wewe.
natamani wacha nikae na wewe. Oh, Yesu.
Wewe wanitosha, Bwana wangu nakutamani. Nitakuita hadi moyo wangu uzimie, uniongoze kwenye mwamba ulio juu zaidi yangu. Nitakuita Bwana wangu, nisikie ombi langu, sifa zangu, kilio changu Bwana. Ninapoomba,
Wanisikia leo,
ninapoimba,
wanisikia.
Msikilizaji, tungali bado katika tu masuala ibuka kuhusu usalama katika nchi yetu ya Kenya. Lakini sasa tunataka kurejea tu maswali yetu ya mwisho kwa wageni wetu. Na pia bila kusahau, naangalia katika social media, kuna jamaa anajiita John anasema kwa Kasarani. Anasema kana kwamba ako tune ndani ya Silvertone Radio, sauti ya mtaa. Anasema ako ndani kabisa, lakini anasema ako na swali. Anasema hebu niulizie wageni wetu, je, hao wako na hakikisho gani ama wako na malalamishi yao ishafika katika kituo cha polisi? So naomba nikajibiwe hiyo swali, akajibiwe hilo swali.
Yeah, tushafika kwenye kituo cha polisi, tumeenda pale, tumeripoti, lakini hata baada ya kuripoti hakuna kitu wanafanya. Yeah, wanakaa tu wanaangalia, wanasikiliza, wanakuambia ni sawa, tutashughulikia, lakini after ukishatoka ni hivyo, hakuna kitu inaendelea.
Dada Karo, dakika zako mbili uweze kuniambia utamwambiaje ndugu John akiwa Kasarani?
Yes. Kuhusu usalama, okay, polisi wanakuanga watu wengine hata huwezi waelewa. Polisi wanakuanga waeza fika mahali pale uende upeleke malalamishi yako kuhusu Jambo fulani limekutokelezea, unapata polisi anakuambia gari haina mafuta. Anakuambia gari haina mafuta, kwanza uweke gari mafuta ndio aweze kufika mahali pale. Unashindwa, hiyo ni kazi ya mwananchi ama ni kazi ya serikali? Mafuta inafaa kushughulikiwa na serikali, sio mwananchi ashughulikie. Amepeleka malalamishi yake mahali pale, na wewe ndio ushughulike na kuweka gari mafuta ndio afike mahali pale, akuja akutatulie ile jambo uko nalo. Hiyo wanafanyaga kazi baya sana.
Aha. Okay, nafikiri ndugu John umepata jibu lako. Kwa hivyo wageni wangu na wasikilizaji wangu, nataka niwapatie dakika 5 tu, ama nikupatie dakika moja moja kila mmoja, mgeni wangu Caro, mgeni wangu Juliet, tunapomalizia uweze kusema ama uweze kutoa wazo lako katika usalama, kuhusu mambo na usalama. Sijui wewe unaweza uweka namna gani. Kwa hivyo unamalizia tu, tunamalizia sasa mjadala wetu. So sijui utaweka namna gani, utakosoa, utazidi kukosoa serikali, utawaomba wabadilike, ama utasema kubadilishiwe. Wewe ndio utajua vile utatuambia. Kwa hivyo mimi nimewapatia dakika moja moja tukimaliza mjadala wetu wa siku ya leo.
Mi ningewaomba tu wabadilike. Wabadilike kwa sababu kitu ya kwanza wakumbuke sisi ndio tumewaajiri mahali pale. Wanapata mshahara kwa ajili ya mwananchi wa Kenya. Kwa hivyo ningewaomba tu wabadilike na watumikie mwananchi wa Kenya jinsi inastahili.
Dada Caro, nikurudishe nyuma kidogo. Anasema kuna mtu ananiuliza hapa, ni kweli sisi ndio tumewaajiri kazi, lakini hawatendi kazi vile wanapaswa kufanya, na tutawafanya namna gani ili wafanye kazi vile wanafanya?
Ni kweli.
Unaweza ukaambia serikali kuu namna gani ili iweze kuangalia pia masilahi ya serikali, ya polisi yule wa chini, ili awache kuchukua hongo.
Jambo la ile ningetaka kusema, polisi wa Kenya, sidhani kama corruption inaweza isha Kenya. Corruption imekuwa kwa muda mrefu sana. Ni kitu imekuwa wakati ule tukiwa wadogo, tukiwa wakati wa Moi, tukiwa wakati wa Kibaki, corruption imekuja, imejaribu kufujwa lakini imeshindikana kabisa. Hata juzi nimeona wakiongelewa kuna mkubwa wao Matiang'i kuhusu corruption, na bado wanaendeleaga polisi tu, bora mpatie tu ka 50.
Yeah.
Ukimpatia ka 50 kwanza mi huwanga nashangaa sana, unaweza kuona kwa gari. Gari iko tu na makosa kabisa kabisa. Lakini unaona tu conductor anaenda tu anamshikisha tu ka 50 tu hivi, hata bao wanakubali tu kuchukua na kwa hivyo sidhani kama corruption inaweza kuisha nchi hii yetu ya Kenya. Ni Mungu tu aingililie kati.
Napata ujumbe mwingine kutoka, anasema kwa social media, anasema anajiita Karis. Anasema last year kulikuwa kubaya, tulikula Krismasi tukiwa ndani ya manyumba zetu, hatukutoka nje. Kwa hivyo hata raundi hii tunashukuru Mungu maana kumekuwa na usalama kidogo, tumekula kula. So mimi ninataka kupatiana Njeri aweze kunipatia remarks zake za mwisho tukimalizia kipindi.
Okay, mi kitu yenye ningependa kusema ni kwamba hata uombe wanachukua hongo wabadilike, hata uambie nini hawezi wakabadilika.
Wanaweza wakabadilika.
Hawawezi. Ile kitu yenye ipo ni utuseme ni kupigwa tu transfer, kwa sababu unajua shida inakuanga moja. Wakienda pahali alafu waanze kuzoeana na watu hiyo area, shida inakujia hapo. Kwa sababu gani? Washazoeana.
Sasa unataka kuniambia transfer ndio inaweza ikafanya hiyo usalama ikapatikana.
Hiyo ndio inaweza ikasaidia kidogo, kwa sababu wakipelekwa hapa, wakikaakaa, wanatolewa hapo, wanapelekwa hapo pengine wageni, watu wengine wageni wanakuja. Unajua wageni hawajazoeana na hawa watu. Hiyo ndio kitu yenye inaweza tusaidia kidogo, lakini kusema ati wabadilike, hawawezi badilika. Hata ufanye nini, watakula tu hongo, watazoeana na wale watu wapo, watakuwa marafiki, wazaane hapo. Kwa hivyo hakuna kitu itasaidia.
Haya, hao wamesema hivyo. Kuna mwingine anasema hapa, anasema kana kwamba yeye anasema tu Christmas yake ilikuwa sawa, na pia anapongeza Silvertone Radio. Anasema kana kwamba Silvertone Radio kweli ni sauti ya mtaa, maana tunaangalia mambo ambayo inaguzia mwananchi pale chini. Anatupongeza pale. Pia anapata dada mwingine pia anasema anajiita Mary. Anasema ako maeneo ya Hapa Molem, Nairobi. Anasema kana kwamba pia mimi napongeza Silvertone Radio. Kwanza napenda kipindi masuala ya siasa. Anasema kana kwamba kweli mnachambua mambo ambayo yanatubana. Pia naona mwingine pia katika mtandao tu. Naona ujumbe zao zote ni za kuchangia Silvertone Radio. Anasema kweli Silvertone Radio ni sauti ya mtaa, maana tunachunguza yale mambo ambayo yako chini. Kwa hivyo wageni wangu, mimi nawashukuru sana kwa kututembelea siku ya leo. Na isikuwe tu ni leo tu mmetutembelea, pia mnaweza mkatutembelea pia siku nyingine. Na ninajua itakuwa ni salama. Kwa hivyo msikilizaji wangu, tumefika tamati ya mahojiano ya siku ya leo ambao tulikuwa na Bikaro na tukakuwa na dada Juliet ambao au pia wametuelimisha kidogo kuhusu usalama. Na pia we msikilizaji pia ukatoa wazo lako na pia sauti lako ukawakilisha. Tunasema asante sana. Jiunge na Silvertone Radio, the best online radio. Kaa hapo hapo kwa muziki kabambe.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana, Mungu wangu wewe wa mamlaka, mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, hakuna kufananishwa na wewe Mungu wangu wewe.
Sija log out.
Unayofanya haulinganishwi na chochote. Kama wewe, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Bwana. Wewe ni Mungu, ukisema ndio, hakuna wa kupinga.
Msikilizaji wangu, asante sana kwa kujiunga nami kuanzia saa 12 hadi mida hii ya saa 3. Kipindi ambacho kinafuata kitaongozwa na dada wetu Lydia ambaye atakuletea mambo na mapenzi.